Rahmani Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Katika pendekezo la baadhi ya madaktari kuhusiana na kuchagua miaka katika unayemuoa, wasema matabibu, madaktari walokuwa na takhasusi wamespecialize kwamba miaka maalumu ina dori muhimu sana katika kutengeneza kinachozaliwa na kumwefanya yule mtoto asizaliwe na matatizo kama kuzaliwa abnormal, kwamba mara nyingi wale wanao, lakini haya ni maelezo ya daktari, si maelezo ya Mungu. Tusiamini 100% na tusia itikadi nayo 100% kwamba ndio kwa sababu mlisikia madaktari akisema hivi. Haya baadhi ya maelezo tu. Daktari anaweza kupa maelezo, mwenye figo, mwenye maradhi ya kadhaa hawezi kuishi, na Mungu akapanga akaishi zaidi ya ule alomtolea hukumu ile. Kama mfano tumewahi kuelezea ziswa, mimi niko nazo hazipungui viswa vitatu. Mtu ana cancer stage 4, daktari amemwambia watoto wake, huyu nenda naye nyumbani, sasa lilobakia huyu mzazi wenu mridhieni kwa kila atakacho, kwa sababu hana tena, ni baina miezi miwili mitatu. Yule daktari akafa, huyu akaishi miaka 20, miaka 20 na kansa imekuwa stage 4, kwa kushikilia la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Miaka 20 na daktari hakufikisha hata mwaka mmoja alotoa matokeo ya huyu kwamba rudini naye basi mzee wenu sasa mridhisheni kwa kila atakacho, kwa sababu hana tena muda. Asema, lakini wao wasema kwamba mara nyingi wale wanawake wakichelewa sana kuolewa, wakiolewa kwa utu uzimani, yani kuanzia miaka 40 kwenda mbele, basi huzaa watoto ambao kwamba wana upungufu wa kiakili au upungufu wa kimwili, kwa sababu wale watoto ambao kwamba wazaliwa na bado mke na mume ni wadogo, basi hawa huishi muda mrefu na huinukia na afya nzuri zaidi na akili kubwa zaidi kuliko wale mume na mke wanaoana wakiwa watu wazima. Wa min ajli dhalika, na kwa ajili ya hilo utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza sana tuoe wasichana, kwa sababu likaunihinna saghirati sini, ni wadogo. Mara nyingi wasichana utapata ndio watoto wadogo, na hii utapata ni ishara ya ile hadithi alaikum bilabkari, oweni wasichana, fa innahunna a'dhabu afwahan, wana midomo tamu, wa antaku arhaman, uzao ulokuwa umefunuka zaidi na umpana zaidi na karibu zaidi na haraka zaidi kushika, wa askhanu iqbalan wa ardha bil yasir min al-amal, mwenye kutosheka vile unavyompeleka wewe, kichache ukimpa anatosheka vile utakavyokwenda naye wewe. Lakini ukimuoa aloolewa, saa ingine miskini alikuwa amepata imamu wa kumswalisha swala kwa raka sura ndefu, utapata tabu na wewe, fadhkuru Allahu na qul na inna atainaka. Lakini hii ni siada mutarida, si lazima waweza kumpata mwanamke si mke mkuu miaka mingi na akakuridhia zaidi kuliko ule ulomuoa ni msichana, na ukampenda zaidi kuliko ule msichana, na akakutosheleza zaidi kuliko ule msichana, na akakusikiliza zaidi kuliko ule msichana, na akakuzalia watoto werevu zaidi kuliko ule msichana. Na mfano tunao kwake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alimuoana na Khadija, ni mkubwa wake sana, na ndio alomzalia Sayyidatuna Fatima, Sayyidatuna Ruqayya, Sayyidatuna Umm Kulthum na Sayyidatuna Zainab. Wa kwanza akawa ni Zainab, kisha Ruqayya, kisha Umm Kulthum, kumalizia Sayyidatuna Fatima, na akamzaa na Qasim na Abdullah kabla ya hawa wanawake.
Lakini mara nyingi twahusiwa tuoe wasichana kwa sababu tatawafaru ladaihinna alqudrata ala linjabi dharriya, yani wao wana uwezo wa kuzaa yale mayai, yani kutengeza zile za kuzalisha, uweza ni mwingi kushinda hawa walozeeka. Wafihinna min almizati saliha, min almizati lisalih alwalad wazawj ma la yujadu fi alkabirat. Wana miza, wana mambo maalumu ambao kwamba yapatikana ni miza kwa maslahi ya ule mtoto, mambo ambayo kwamba hayapatikani kwa wale ambao kwamba wana miaka mingi, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, antaqu arhaman. Maana antaqu arhaman, yani uzao wake ni wenye kuzaa, yani kuthratul auladi. Natqul arham almaqsud bihi kuthratul aulad. Na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ni yule alipokuja kuambiwa na Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu, akamwambia ya Rasulullah, mimi nimeoa. Mtume akamuuliza, umeoa bikran am thayiban, umeoa msichana au mke mkuu? Akamwambia thayib. Akamwambia halla fahalla bikran, kwa nini usioe bikra? Tudahikaka wa tudahikaha, umchekeshe akuchekeshe. Watulaibaka watulaibaha, ucheze na yeye acheze na wewe. Na katika riwaya nyingine wataullaka wataullaha, umuume na yeye akuume. Yani mutakuwa na nafasi ya kufanyia na jokes nyingi sana. Kila mtu akiwa, kila mwenzako akiwa mdogo, dhihaka, muna nafasi ya dhihaka zaidi kuliko alokuwa mkubwa. Lakini narudia tena, hii ni si kaida multarid, si lazima. Waweza kuwa mtu mzima na mkawa mwafanyia na dhihaka na haya, na hii ni mulaaba na mudaaba na mudhahaka na mualla, koko kuumana, hoko kutekeshana, hoko kufanyiana romance, ikawa itapatikana zaidi na experience the better teacher. Lakini hadithi kama hii yatuonesha kwamba umuhimu ni kuangalia mtu ambaye kwamba bado hana experience ya malezi, vipi utaweza kumpa experience ya kulea, amlee mtoto wako kwa namna vile upendavyo wewe. Haya yote tuliyozungumzia hatuko katika kuhimizana namna ya kuoa kama kuoa, tuko namna kuhimizana kutafuta mshirika mwenzako atakayekusaidia namna gani utaweza kumlea yule mtoto. Na zimekuja baadhi ya research kwamba wale watoto ambao kwamba ni mushawihin, watoto ambao kwamba wana viwete, viguru, vipofu, mabubu, yani mara nyingi huzaliwa na mama ambaye kwamba ashawahi kupita miaka 40 kwenda mbele. Yani mara nyingi wale watoto wazaliwao wakawa na matatizo katika kuzaliwa, utakuta walizaliwa na wanawake ambao kwamba tayari washapita umri, lakini si aghlabu, ingawa na watu wajua watu waliozaa watoto abnormal na wao ni watoto wadogo, hata miaka 20 hawajafika. Haya maelezo ya madaktari wanaeleza, lakini si uhakika, ajuaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne, utajua mwanamke huolewa kwa uzuri alionao, kwa sababu kila nafsi yapenda kizuri na uzuri haufanani, kila mmoja ana kizuri. Wembamba kwa huyu ni mzuri, kwa mwingine ni illa. Unene kwa huyu ni mzuri, kwa mwingine ni illa. Urefu kwa huyu ni mzuri, kwa mwingine ni illa. Weupe kwa huyu ni mzuri, kwa mwingine. Kwa hiyo kila mmoja ana uzuri kwake yeye, waitwa hunu ni uzuri. Na hii hapa ni kuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mwenyezi Mungu, hakujalia uzuri ni kwa bimindharin wahid, kwa mtazamo mmoja. Mimi na wewe tuweza kumtazama Mwanamke mimi nikamwona mzuri, wewe ukasema si choice yangu. Wewe ukasema ni mzuri, mimi nikakwambia mimi nikafungwa na cheni nitakata. Na wanawake ni hivyo hivyo, yule akamwona fulani handsome, mwingine akamwona ni tishio, nikiwekwa naye kitanda kimoja sitopata usingizi. Mwingine asema mimi sipomwaza yeye silali. Subhanallah, subhanallah, ma a'dhama rabbak. Angalia Mola wetu alivyokuwa mtukufu. Kitu kile kile, huyu kwake chamvutia, huyu kwake chamtishia. Na mtu anapokiona kitu kizuri, roho yake hutulia, roho yake hupumbaa. Na ndio kaona kaida, mtu akiona kitu kizuri mwanzo ulimi wake kusema masha Allah la quwwata illa billah, walaula idh dakhala jannatak qultu ma sha Allah la quwwata illa billah idh tarani ana aqalla minka malan wa walada. Uzuri ni moja katika chenye kusaidia umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ni mzuri, apenda. Ingawa mpaka sasa huwezi kupata haswa sifa hizi zimeafikiana kwa watu wote, sifa hizi katika kimaumbile kwa mwanamke akiwa nazo ndio mzuri. La. Si nyele ndefu, si nyele fupi, si nyele singa, si nyele koto, si nyele nyeusi, si nyele rangi nyingine yoyote, si weupe, si weusi, si wembamba, si unene. Hakuna kuafikiana, kwa sababu kila mmoja ana choice, ana dhauq test, ana kitu ambacho kwamba yeye chamvutia dhatiyan kama yeye. Kwa hiyo ni haki ya baba amchagulie mtoto wake mama mzuri anayemvutia yeye, kwamba uzuri wa umbo, uzuri wa sura, uzuri wa nyele, uzuri wa mwili, uzuri wa mwendo, uzuri wa meno, uzuri hauna maana ila ikiwa kuna uzuri wa dini na uzuri wa tabia. Kwa hiyo ni lazima ule uzuri kabla hatujaukisia, mwanzo tufanye research, dini, tabia ni vipi. Ikiwa dini imekosekana, ule uzuri hauna kima, bal mwanamke huyo hana manufaa, hafai katika jamii. Licha kumtukua ni mke, hata kuwa karibu na yeye hastahiki. Kwa hiyo ni lazima tutague mama ambaye kwamba ataweza kutafaragh liriayatihi wa tarbiyatihi, kumtizama na kumlea. Sio mama atakaye kumlea mtoto, yeye atamlea na atamwachia na yaya au daktari, mumaridha, nas, au atampeleka play group atazamwe kama wanavyofanya Uingereza na nchi nyingine za Europa. Utamlipa mama, wewe utakwenda zako kazini, basi wewe utamlipa mwanamke atakuangalia wale watoto wako wadogo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukirudi utakuja kuwachukua mwenyewe. Hujui amewafundisha nini, hujui amewaangalia vipi, hujui amewatizama vipi, hujui amekaa nao vipi, hujui amemchapa, hujui nini. Ye uko nyuma ya pesa tu, watafuta pesa tu, wao hawana time hata na watoto wao. Kwa hiyo mama mfano huu hawezi kumfikisha mtoto wake. Yani hawa mama mfano huo, mama mumaridha, nasi, sijui mama wa skuli, wa play group, hata akawa yaya huyu maid, hata akafanya vipi hawezi kumfikia mama. Kwa hiyo utapata mama kama huyu ambaye hana time ni mama wa kuwazima, sio mama wa kikweli.
Na ndio utapata mtoto huinuka hukulia, baada ya hapo hana time na mamake, hamjali mamake, hamthamini mamake, hajali zile ada na taklidi za yule mama. Nini? Mama hakumpa time yule mtoto. Ilipokuwa mama hakumpa time, imekuwa na mtoto hana time. Kwa hiyo ni tuhakikishe mamama tumewapa watoto wetu time ya kutosha, time enough ya kuweza kuwaangalia watoto wetu namna itakiwavyo. Na tukusudia bitafarrughi an yakuna amalu almar'a arraisiya huwa tadbiru albayt. Sijasema mwanamke asifanye kazi, lakini hata akiwa kazini most of the time anamjulia mtoto vipi, anaendelea vipi, amekula, amelala, ameamka. Fala yushghila an dhalika shaghilun ayya kana, isimshughulisha na ule mtoto shughuli yoyote atakayokuwa. First priority, kipawa mbele yeye ni mtoto wake. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema almar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha, mama ni mtunga nyumbani kwa mumewe, wa waladi, na mtoto wake, na yeye ataulizwa nyumba aliipeleka vipi, mtoto alimsimamia vipi. Na hivi sasa utakuta Munadhama Siha Alalamia, shirika la WHO limekiri kwamba watoto wengi shida iwapatayo ni ukosefu wa mama time za kuwalea watoto wao, na sasa wamerudi kuwataka wanawake warudi majumbani kuwasimamia watoto wao katika malezi na kutowahimiza mamama kufanya kazi wakiwa na watoto wadogo. Kwa hiyo utaona hivi sasa wanaelezea kila nchi ambazo kwamba mamama wafanya kazi wamehusia bitafrighi lummahat 3 sanawatin likulli tiflin jadid, yani mama apewe maternity leave miaka 3 mwanzo amsimamie mtoto. Angalia, hili si shirika la Kiislamu, lakini limeona umuhimu wa ule mtoto kutaka kusimamiwa. Wa mujarradu ihtimami almunadhama alalamia bihadha alamr likhairi dalilin ala khuturati adami tafarrughi alummi. Hii inaonyesha ni dalili kubwa sana, dalili kubwa ya kuonesha kwamba kuna hatari ya wale mamama wasokuwa na time na watoto wao, haswa mwaka wa kwanza na wa pili. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini. Sasa wao wataka kutunga sharia hivi sasa maternity leave iwe ni miaka 3. Mtu akaenda kuzaa mpaka baada ya miaka 3 ndo aruhusiwe kurudi kazini. Bila hapo ni makosa na ni hatia mwanamke kurudi kazini kabla ya miaka 3. Ni nini? Kutunga maslahi ya mtoto. Wao sasa ndo wameikubali Uislamu kuanzia mwaka na miaka 1400 imesema walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini dhalika liman arada an yutimma radhaa, mpaka ikawa ni haki ya mama aliyezaa mtoto akitaka kumnyonyesha akakataa kumnyonyesha ila kwa kulipwa, ni lazima huyu baba amlipe. Mwambie wewe mtoto wako lakini mimi nataka unilipe, lazima amlipe. Ni haki. Kwa nini ni haki baba amlipe? Kwa sababu mtoto asikose, ni haki ya kunyonya. Leo mamama waachisha kuwanyonya watoto wao bila haki. Inshallah usende mbele, tuje tukuelezee. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.